Mwananchi yoyote wa jimbo la Kiwani atapata huduma ya kupelekwa kama ni rufaa, na tutamshughulikia mwanzo mwisho. CCM oye! Nani kama CCM? Nani kama CCM? Leo kwa sababu tunazindua, tutapata nafasi ya kueleza mengi. Sitaki nije niende zaidi ya muda, lakini nataka niwaambie wenzetu waliotoka, tulifanya kazi kubwa sana pamoja, nami nilikuwa nashiriki sana pamoja na wenzangu hapa. Tulifanya kazi kwa mashirikiano. Vijana ambao wanafaulu Kiwani ni wengi, hasa katika ngazi ya michezo. Ahadi yetu kwenu, kijana yoyote ambaye atatoka jimbo la Kiwani atakapokwenda kusoma popote duniani hapa, tutamfuatilia na tutamsimamia. Na wazazi, kazi hiyo tumekuja kuiomba kwenu, tupeni sisi tutafanya. Niliwaambia tutakuwa watumishi wa wananchi wa Kiwani, na hii kazi tutaifanya kwa uaminifu mkubwa sana. Hatutakuwa na dharau, na kwa sababu tumekuja tukiamini kwamba wananchi hawa wanahitaji kusimamiwa, wanahitaji kuhudumiwa, na kamwe hatutabagua. Hata ndugu zangu wa ACT mtawahudumia, maana najua kunishinda hamwezi kunishinda. Wawe ACT, wawe AFP, wawe NLD, wawe Chadema, wawe Chauma, wote watakuwa ni wananchi wetu. Hatutabagua, tutawahudumia. Waomba sana wananchi wa Kiwani, tuchague maendeleo na tusichague matusi. CCM oye! Nimewaambia wagombea wenzangu, sitaki kumsikia mgombea juu ya jukwaa anatukana. Sera yetu ni maendeleo, sio matusi. Sera ya matusi sio CCM. Wako watu wanaotukana. Sasa kama watu wanaotukana alafu mnawapa kura, sijui. Sisi sera yetu tutaeleza kitu gani tutakifanya. Sasa wale ambao hawana cha kueleza nini watakifanya, watakaa watakashifu watu, watatukana watu. Na bahati mbaya sana wananchi wa Kiwani hao wanaosimama kuwatukana viongozi, mbona wao hawatoki? Wamo kwenye serikali hiyo hiyo.
Alfununu fununu wal funun.
Wangetoka kwanza wakakaa nje, halafu wakamsema mwingine, lakini mbona na wao wako humo humo hawaondoki? Sasa ndugu zangu wa Kiwani, msilishwe sumu mkagombana nyinyi kwa nyinyi. Sisi sote ni ndugu, tunapaswa tushikamane, tusimame kwenye maendeleo. Kiwani ya maendeleo oye!
Msijibu shari kwa shari, jibuni shari kwa amani.
Niwaombe wananchi wa Kiwani, tuendelee kudumisha amani ndani ya muda wetu wote. Uchaguzi ni jambo ambalo linakuja mara moja kila miaka mitano. Maisha baada ya uchaguzi hapo, maisha kabla ya uchaguzi ndiyo haya, na wakati wa uchaguzi utafika, tutachagua salama, CCM itashinda, tutamwapisha rais, wataapishwa na viongozi wengine, maisha yataendelea. Niwahakikishie kwa hali hii, wale ambao mnadanganywa, mnajitekenya halafu mkicheka wenyewe, ole wenu kuwashinda CCM. Huna namna ya kushinda CCM. Niwaombe sana wanakiwani, tuchague maendeleo. Huo ndio wasia wangu. Niendelee kuwashukuru wananchi nyote, viongozi wote. Ikifika Oktoba 29, Dr. Samia, naomba mikono juu ya kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia oye! Lakini namuombea kura Dr. Hussein Ali Mwinyi, daktari wa maendeleo, daktari ambaye ameibadilisha Kiwani, daktari ambaye ameibadilisha Zanzibar. Naomba wale ambao tutampa kura Dr. Mwinyi mikono juu. Dr. Mwinyi oye!